Jamani, huyo mtoto unamwona hapo, mtoto huyo inavyoonekana, kwa sababu ni mtoto mdogo, hatuwezi kusema kwamba amepotea, lakini inavyoonekana ni kwamba kuna mtu amemtoa huko alikomtoa huyu mtoto, akaja kumweka hapo kwenye nyumba ya huyo mama. Kwa hiyo mama alikuwa yuko nyumbani kwake na familia yake ndani kwake, akaanza kusikia sauti ya mtoto analia. Mara kwanza akajua kwamba labda mtoto analia ni mtoto wa jirani, lakini alivyoona kwamba sauti inazidi, ikabidi atoke kuja kusikiliza hii sauti inatokea wapi, mtoto analilia wapi, mbona analia muda mrefu. Kwa hiyo alivyotoka katika kutafuta tafuta, ndio akakutana na huyo mtoto. Huyo mtoto anakadiriwa kuwa na umri wa miezi 5 mpaka 6 kwa mujibu wa wazazi pale tulivyomuona, miezi 5 mpaka 6 huyo mtoto. Na mpaka dakika hii mimi naleta hii taarifa hapa kwako, haijajulikana moja kwa moja huyu mtoto ni wa nani na alomweka hapo ni nani, ni mama yake mzazi au ni mtu tu au imekuwaje, nini kimetokea mpaka huyo mtoto akaja kuwekwa hapo alipowekwa. Lakini baada ya huyu mama kumwona huyo mtoto, alijaribu kutoa taarifa kwa majirani zake na nini, kama mwenyewe utakapomsikia hapo akiwa anaelezea namna ambavyo walimpata huyo mtoto.
Ilikuwa saa 2 usiku jana. Nilikuwepo ndani mimi na mwanangu wa kike na miaka 8. Nilikuwa ndani napika pika, nikawa nasikia mtoto analia. Nilipomsikia mtoto analia nje, nikajua labda ni mtoto wa jirani. Nikabidi nitoke mpaka nje, niangalie kwa jirani, nikaona papo kimya. Nikatoka kabisa mpaka kwenye mlango wangu kule, nikaangalia hakuna mtu. Nikabidi nirudi. Yule mwanangu mtoto wa kwangu yule mkubwa miaka 8 hapo pale juu akaniambia, "Mama, mbona sauti inatokea hapa? Njoo uangalie." Ndio nikafika pale chini nikamkuta mtoto huyu chini kabisa pale.
Pale kwenye kile kimchochoro,
Pale pale ukuta hapa kale pale kwenye kichochoro kile.
kwenye karo la choo pembeni.
Kalazwa pale mtoto ana kaboksa tu, kafrana, visoksi na kikoi katandikiwa tu chini, wakamweka hapo. Baada ya mimi kuona vile, hatua ya kwanza nikachukua nikambeba huyu mtoto nikaenda kwa majirani zangu. Nikaenda nikawaelezea, akasema hapana, twende kwa mjumbe. Tulipofika kwa mjumbe akatuambia kwamba huyo mtoto kakaeni naye, mimi nishamuona na sasa hivi kituo cha polisi msiende, mtaenda kesho asubuhi kwa sababu mimi nishamuona na uhakika ninao kila kitu. Kitokea tukio la aina yoyote mimi nitakuwa shahidi wa kwanza. Kwa hiyo ndio
Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya kwenda kwa mjumbe, mjumbe akasema mtoto kalale naye kwa sababu ni mtoto sasa. Hawezi kusema kwamba twendeni kituo cha polisi labda mkamwache polisi, haiwezekani, ni mtoto. Kwa hiyo kikubwa tu kwamba mjumbe alikuwa na taarifa, kwa hiyo akamwambia asubuhi kutakapokucha tutaenda polisi kutoa taarifa kwamba kuna huyu mtoto, ili taratibu nyingine za kisheria zifuatwe.
ikawa hivyo, tukamchukua mtoto tukaja naye hapa na majirani zangu, tukamuogesha, maana alikuwa amejisaidia. Tukamuogesha, tukambadilisha nguo, tukampa uji kanywa na maziwa. Baada ya hapo basi, kwa sababu mimi na mtoto tena mwingine likaili, kwa hiyo ilikuwa ngumu sana kukaa nao wote wawili. Nikampa jirani yangu, kaenda kunisaidia, kaa naye mpaka asubuhi, ndio mpaka sasa hivi namuona nipo naye hapa. Yaani huyu mtoto alikuwa na njaa. Baada ya kumtoa hapa alikuwa analia, tukampa uji, tukabidi tumpe uji. Ndio huduma ya kwanza tuliyofanya, tukampa uji na alikunywa uji kweli. Maana kwa tunampa na kijiko, akupana kama anachelewa. Tukabidi tumpe na bakuli. Bakuli mbili kapiga mtoto. Baada hapo tukampa maji. Tukakaa kidogo tukampa maziwa. Mtoto akawa anapiga makofi, anacheka kabisa. Na hapo kashaoga basi kalala, hana shida. Huyu kwa kukisia kama miezi 5 au 6. Kwa makisio 5 au 6. Ni cha kiume. Hata kama ni hali ngumu, maisha magumu, sio kutupa mtoto. Kwa sababu kuna wengine wanatafuta watoto. Ukimpeleka hakuna mtu atakayemkataa mtoto. Au hali ngumu, umeenda kwa mtu, jamani mwanangu ajala, huyu anakula kilo ngapi? Uji miezi 6 kashafika ni uji, unamkorogea uji anakunywa. Kaja kwa mfano kama kwangu, mimi wangu tena na miezi 6. Kaja kaomba kibakuli cha uji, nitamnyima? Siwezi kumnyima, nampa. Kwa hiyo asipende kutupa watoto. Kwa nini atupe watoto? Mtoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Asitupe watoto. Ushauri wangu ni huo. Kama ananisikia, kama ananiona, mtoto alipomuweka ndipo atapomkuta. Tupo naye hapa tunamwangalia kama mtoto wetu. Mpaka dakika hii tulipofikia hapa, mtoto huyu hapa mzuri, mtoto ni mzuri, ana afya tu. Na huyu anakuwa kutupwa tupwa mbu. Mbu kama wote hawa. Umeona? Umeona mbwa? Yaani hawa mbu sio wa jana usiku saa 2. Sio kila siku, siku zote, umeona?
Yaani huyu mtoto alikuwa anaishi mazingira ya
Mtoto mzuri huyu, yani ni ana afya zake ukimwangalia. Kama kuna ndugu zake, kama kuna nani wanamuona huyu mtoto anamjua, waje Karakata uwanja wa ndege. Huyu kwa mtaa huu si rahisi, yani hakuna kabisa. Huyu atakuwa mtoto huyu labda mama akatoka huko mbali, labda kwa Mbagala, labda sijui wapi huko, umeona. Lakini kwa hii Karakata yetu hii Hakuna, kwa sababu ni watu wengi wamemwona kuanzia jana mpaka leo hii.
Lakini pia majirani wa eneo hilo wamezungumza na hasa kina mama kutokana na kitu ambacho kimetokea hapo, yani jambo ambalo limefanyika la huyo mtoto kuwa hapo, kwa sababu yani haijulikani moja kwa moja kwamba nini kimetokea, lakini hofu kubwa sana ni kwamba inawezekana mama yake amekuja kumweka huyo mtoto hapo. Kama unavyomuona ni mtoto mzuri, ni mtoto mwenye afya, yani mtoto mzuri tu anavyoonekana kwa muonekano, hana tatizo. Ni mtoto ambaye anaonekana alikuwa anakula anashiba, ama ananyonya sa anashiba kwa jinsi ukimuona, sio kama mtoto ambaye anaonekana labda yupo mgonjwa au yuko dhaifu. Hapana, kama unavyomuona ni mtoto mzuri tu ambaye amechangamka. Kwa hiyo kwa haraka haraka pale watu wakawa wanahisi labda huenda mama yake ndo amefanya nini, amemwacha huyo mtoto hapo. Unajua wasichana wana mambo mengi, na sasa hivi kuna mambo mengi. Kuna mtu anakwambia labda maisha magumu, babake amenitelekeza, babake amekataa kulea mtoto, babake hivi, ameona kwamba hana uwezo wa kumwangalia huyo mtoto. Pengine wasichana tu anataka kudanga, anataka kufanya mambo yake, anaona kama huyo mtoto amekuwa kizuizi kwake, basi ameamua tu kuja kumweka hapo ili yeye aweze kuendelea na mambo yake ya kidunia. Hizo ni hisia, lakini hatuna uhakika kwa sababu hatujajua moja kwa moja mama yake amepatwa na nini. Inawezekana kabisa labda mtu kamuiba huyu mtoto, kamshindwa, kamweka hapo. Yaani tunawaza, tunajaribu kufikiria vitu vingi, lakini bila kupata majibu.
Yaani kwa kweli mimi hiki kitu kimeniumiza sana. Yaani sisi wanawake ni watu wabaya sana, watu wabaya sana sisi wanawake. Hivi mtu umebeba mimba miezi 9, umemzaa mtoto kwa uchungu, alafu leo unakuja kumtupa kweli? Mtoto ana miezi 5 6. Eh? Hata angempeleka msikitini au makanisani, watu wanalea watoto au sehemu ya watoto yatima. Hata kwa mtu akija, jamani, mimi mtoto wangu mimi naenda kuhanja au naenda kudanga, mtoto huyu atakula, atalala, ataogeshwa, atakaa vizuri. We usiku ukitaka kumjua kumfuata njoo mfuate. Hata ukitaka kumwacha umwache. Kwa sababu huyu malaika wa Mungu tu ana makosa gani? Unabeba mimba kuanzia mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, yani mpaka miezi 9, unaenda kumzaa kwa uchungu, alafu mtoto umeshamlea miezi 6 7 unaenda kumtupa kweli? Hivi kama nyinyi mzazi mnajisikiaje? Yaani kwa kweli si wamama tuna roho mbaya sana, tubadilike. Tubadilike, tuwe na hofu ya Mungu. Mungu hapendi vitendo kama hivi. Yaani tuwe na hofu na Mungu sana. Vizazi vyetu tunavyofanya hivi, baadaye na watoto wetu wanakuja kufanya vitu vya ajabu kama hivyo. Kwa hiyo tunajenga picha gani? Yaani dhambi kubwa sana. Yaani kwa kweli dada huko aliko, kwa kweli awe na hofu ya Mungu. Hata kama wazazi wake wawe na hofu ya Mungu, waje wamchukue huyo mtoto. Huyu mtoto ni malaika tu huyu, sio kumfanyia kitu kama hicho. Alafu ameshakuwa kabisa yani. Hivi anajisikia juu kwa alikuwa amelala usingizi umetoka kweli? Hata familia yake wanajisikiaje? Unapata dhambi bure kwa Mungu, kwa sababu utajibu nini kwa Mungu? Huyu malaika tu hali kilo 2 wala kilo 3. Alafu umri kama huo kweli. Yaani kwa kweli ni kitu kibaya, sio kama wamama tumeumia sana. Yaani tumeumia sana. Na ndio maana tumehangaika na huyu mtoto toka jana mpaka leo.
Na mtoto kashaanza kula huyu. Anakula. Kwa sababu hicho ni mboga za majani, sijui ni mchicha ule.
Lakini ukweli utajulikana wa huyu mtoto.
Alikuwa anaanza kumpa chakula ugali mapema.
Na ndio maana ule uji alivyomgaia akusita.
Huyu mwanao mama mkubwa kashazoea.
Ni hivi mtoto mpaka anapeleka mkono hivi anakunywa hivi. Kijiko kwa naona anachelewa. Mpaka bakuli.
Anamwangalia mama yake maskini alomwokota.
Eti mwanangu, mbona hata asumbui? Yaani unajua huyu asumbui.
Huyu kashazoea na afya mzuri
Tena
Ana afya, imaje maisha
sana.
hajasumbua usiku hata huyu mtoto hajasumbua vile.
anayoishi lakini yupo hivi.
Nahisi ukakuwa kikomando ndo maana hajasumbua usiku. Wangekuwa wale watoto wa mama ale muda wote nisingelala.
Na ile kula jamani tuliompa usiku si mchezo. Uje ule kama huyu mimi natapika.
Huyu mchana alikuwa hajala huyu nahisi. Mchana hakuwa hajala kabisa.
Bakuli mbwi.
Wewe Viki umemwona mtoto alivyokuwa anakula?
Kumweka hapa. Ndio alipomweka hapa usiku ya saa 2 kamtandikia na kikoi kile pale, kamwekea hapa.
Usiku.
Hajamfunika, hajafanya nini.
Aisee, ina maana katoka huko kaja kaingia kimya kimya.
Katoka kaingia huko. Kaja kamweka hapa mtoto. Hapa ndipo alipomweka hapa. Kamtandikia kikoi, kamlalisha hapo, ndio hivyo. Mimi ndo nipo huko nasikia hivyo nani.
Nisikia mtoto analia.
Mtoto analia. Ndio kufika kule tena kuangalia, naona nilidhania mtoto mjukuu yule mama pale. Lakini sasa mbona kwa sauti yake nyimbo kama sio? Kabisa nipate uhakika kwenda kuangalia. Kufika kule hakuna, kutoka mpaka nje hakuna kitu. Mwanangu ndo akasimama hapa juu ananiambia, mama, mbona kama sauti inatokea hapa? Njoo uangalie hapa mtoto huyu hapa mama. Nikamwambia mtoto eh. Ndio nikamchukua, ndio kuchukua hizo taratibu. Hiki hapa. Hiki ndio kikoi chake.
Visoksi vyake hivi hapa hivi.
Alikuwa amevishwa.
Hivi hapa ndio amevalishwa visoksi hivi. Kwa hiyo hichi nguo zake hizi hapa. Hiki kaptula hichi kifulana ndio alikuwa amevaa hizo.
Lakini mwisho wa siku, baada ya mtoto kupelekwa kituo cha polisi na masuala mengine ya kufuata ya ustawi wa jamii na nini, kwa sababu huyo ni mtoto kwa mwisho wa siku mtoto inabidi achukuliwe na serikali, ambako amepelekwa katika kituo cha kulelea watoto kwa masista, ambako wamempa jina sasa. Mtoto sasa hivi anaitwa Joseph, yupo huko kwa ajili ya kulelewa. Hatujajua mama yake amepatwa na nini au kitu gani kimemtokea huyu mtoto mpaka dakika hii wakati naileta hii taarifa. Lakini kwa yeyote pengine anamjua huyu mtoto au anamjua mama wa huyu mtoto ama anajua ndugu wa mtoto ama anajua baba, anajua mjomba, tuwasiliane jamani kwa haraka tu tujue jambo gani limetokea na shida gani imetokea, ili huyu mtoto aweze kurudi mikononi mwa familia yake. Sawa, analelewa huko, yuko huko chini ya serikali na nini, lakini inapendeza zaidi kama mtoto angekuwa kwao, kwa babake na mama yake na familia kwa ujumla, ndio inakuwa inanoga zaidi. Lakini yote kwa yote, mtoto yuko salama na amepelekwa hospitali, amefanyiwa check up, ameonekana hana shida. Kwa hiyo yupo anaendelea na maisha mengine mapya. Ila kama kweli mamake atakuwa amefanya hivyo, kuja kumweka huyo mtoto hapo na kuondoka kwa sababu zozote vile, pengine anaweza akadai kwamba maisha ni magumu, ametelekezwa, kwa sababu hilo ndo jambo kubwa, kwamba baba amekataa mwanaye, hanipi huduma, mimi siwezi, sijui mtoto namlea vipi. Kama kweli mama amefanya hivyo kumtelekeza huyo mtoto, ajue kwamba amekosea sana, amekosea mno, kwa sababu mtoto wake sijui kama atakuja kumuona tena kutokana na huko alipo, mpaka aje baadaye aende atamtambua, atamjuaje au yani atamfahamu vipi au ataeleza vipi? Kama mama amefanya hivyo, kiukweli amekosea sana. Kama maisha ni magumu, bora uje hata kwetu sisi uombe. Watanzania wangapi hapa jamani, nakuja hapa nawaombea na mnawasaidia au wanasaidiwa, wanasaidikika, wanapata chochote kitu, wanafungua kabiashara na nini, mtu anakuwa anaendelea kulea watoto wake. Kwa nini amchukue mtoto mzuri kama hivi akamuweke pale? Mtoto amekutwa ameng'atwa na mbu, yani inaelekea kalivyowekwa hapo, sijui kausingizi kalimpitia au labda mtoto ndio yuko kwenye mazingira hayo tu ya kung'atwa na mbu, lakini mtoto ana vipele vya mbu mbu mbu, yani mbu amemng'ata. Kwa sababu gani mama anafanya, anamwacha mwanae hapo bila huruma kweli jamani? Lakini kikubwa tu ni kwamba mtoto yuko kwenye mikono salama, hicho ndio cha kumshukuru Mungu. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.